Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza hizi dip and dip fettuccine crepe. Kama unavyoona ni tamu sana. Kama unapenda chocolate basi utapenda hii recipe. Ni tamu sana na rahisi kutengeneza. Ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Unaona? Yummy. Kwa mahitaji utahitaji mayai mawili, kijiko kimoja kikubwa cha sukari, robo kijiko cha chumvi, na utapiga mayai yako mpaka yachanganyike vizuri. Sasa hivi naongezea kikombe kikubwa cha maziwa, kijiko kimoja kikubwa cha siagi iliyoyeyushwa na kijiko kimoja cha vanila. Utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Sasa hivi naongezea kikombe kimoja kikubwa cha unga na utaendelea kupiga mchanganyiko wako mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Na tunataka kama hivyo. Sasa hivi kwenye pani yako utaweka mchanganyiko wako kama hivyo na utautandaza. Unataka crepe yako iwe nyembamba, yani usifanye nene sana, jaribu kufanya nyembamba, na utaipika kwa dakika 3 kila upande au mpaka ianze kushika na rangi kama hivyo, lakini usiunguze sana. Na saa kama hivyo ipo tayari, na utaendelea kupika mpaka umalize unga wako wote. Na sasa hivi crepe zetu zipo tayari kama unavyoona, utazikata kata nyembamba nyembamba kama hivyo, na utazitandaza kwenye sahani yako kama hivyo. Alafu sasa hivi nimeweka hizi Dairy Milk ndogo ndogo kwenye maji ya moto 5, so zimeyayuka. Utaweka kwenye Ziploc bag. Unaweza ukatumia chocolate yoyote unaopenda mwenyewe. Kama hupendi Dairy Milk unaweza ukatumia hata pia Nutella kama unayo, lakini mimi nimetumia hizi Dairy Milk. Na utawekea ice cream katikati ya crepe zako na utanyunyiza ile chocolate. Na sasa hivi fettuccine crepe yetu ipo tayari kuliwa, ni tamu sana. Kama umependa hii video naomba ulike ili nipate kujua. Usahau kusubscribe na kubonyeza kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali yoyote naomba uache hapo kwenye comment section below, na pia ushare na wenzako hii video na wapate kujifunza. Ah, yummy. Bila afya na maasalama.